Aende huku, aende huku tu. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah.
Makumi ya wanajamii kisiwani Unguja wamejumuika kwa pamoja katika kuaga na kusindikiza katika makazi yake ya milele mwili wa aliyekuwa mtangazaji wa idhaa ya Kiswahili DW Mohammed Dahman aliyefariki dunia nchini Ujerumani kutokana na kuugua kisukari na kupooza. Katika msafara huo, waumini mbalimbali wa dini ya Kiislamu, ndugu, jamaa na marafiki wakiwemo watu mashuhuri wamejumuika kuanzia msikiti wa Ijumaa Malindi ambako mwili wa marehemu umesaliwa na moja kwa moja hadi Kianga ambako ndiko mwili huo ulikozikwa.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah.
Katika wasifu wake uliosomwa na shemegie Sheikh Mohammed Omar Al-Sheikh almaarufu Juda, ametaja kuwa Mohammed Dahman alihusia kuwa atakapofariki mwili wake uzikwe nyumbani kwao visiwani Zanzibar. Mohammed Dahman alizaliwa Malindi kisiwani Unguja mnamo mwaka 1960. Zaidi ya elimu ya msingi aliyopata katika skuli ya Darajani, alipata elimu yake ya sekondari katika skuli ya sekondari Kiponda na baadaye kujiendeleza zaidi kielimu katika fani mbalimbali hususan uandishi habari ndani na nje ya visiwa vya Zanzibar. Ni vyombo kadhaa vya habari Dahman amevitumikia vikiwemo RTD kwa sasa TBC, DTV kwa sasa Channel 10 na hata idhaa ya Radio Japan NHK kabla ya kujiunga na DW mnamo mwaka 2000. Marehemu Mohamed Karama Dahman amefariki akiwa na miaka 59 na ameacha kizuka na mtoto mmoja. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin.